The
Kwingineko, kiongozi wa upinzani Raila Odinga mapema hii leo alikutana na kufanya mazungumzo ya faragha na wanachama wa kundi la GEMA kaunti ya Nairobi. Raila aliandamana na wabunge wa ODM Tj Kajwang na Jared Okello. Odinga hakuweza kuzungumza na wanahabari baada ya kikao hicho cha faragha ambacho kilichochukua muda wa saa 2. Mwenyekiti wa GEMA kaunti ya Nairobi Wilfred Kamau pamoja na wabunge Kajwang na Okello alisema kwamba mkutano huo ulikuwa ni mojawapo ya mikakati ya kukuza amani na kuleta pamoja jamii za Kenya kufuatia mkataba wa amani kati ya rais na vile vile Raila.
We have agreed that committee that has been given the mandate to spearhead the handshake to the grassroots, that we shall get involved from the ward level to the constituency level, up to the county levels of all the counties in the country. It is not an issue of the Kikuyu or the GEMA and the Luo. It's about building bridges across the country. And I can assure you the Right Honorable Raila has committed himself to this cause.
When we talk about building bridges, we are not talking about politics of 2022. Those who are concerned about transient and retrogressive issues that will come and go, they can continue because wananchi will see them. We are talking about how we get a firm foundation for our future. We have reflected on the past, and now it is the time to build our future as one people.
Sisi tukiwa huko mashinani, hii handshake, watu wa mashinani wako wanaelewa tukiwa GEMA ni kitu gani. Sasa tukiwa huko mashinani wanatuuliza hii handshake ni ya kufanya nini. Sasa ndio tulikuwa tunataka tukuje hapa tuongee na Mheshimiwa Raila atuelezee hii handshake ilikuwa ya nini, ndio sisi tukienda mashinani tuelezee watu wetu ndio waelewe.